Ukichukua a design and build team, mimi nikikuja kwa site yako, nitakuja nikupimie land yako, nichukue the design data, and then mimi bado ndo nitaanza kucommunicate na wewe, tuanze kupanga arrangement za ile rooms, tuanze kupanga size za dirisha, size za milango. Alafu when it comes to construction, mimi tu mwenye tulianza kuchora na wewe nitakuja na team. So hata kumanifest ile dream yako itakuwa very very easy because mi tulianzana na wewe mwanzo. Ideas zimekuwa zikichange every now and then during our design process. It is very hard sasa kenye tumediscuss uende upe mtu mwingine aanze kujenga. I'm double sure ata miss points here and there. Kuna points mimi uliniambia nikanote na hata ulisahau uliniambia, ila wakati nyumba imejengwa ndio unaanza kukumbuka, oh, by the way, there was this and this and this issue. I would advise you guys, if you wanna build, just look for a design and build team. Mwenye anakudesignia akuwe yeye ndo amekujengea. That way you're able to plan better na utabuild better.